IDRIS MBOMBO huyo nyota wa kikosi cha Azam FC na Tano FC, tusikie.
Siku ya Jumapili umejipangaje?
Ni mchezo itakuwa ngumu na tuku ready kucheza mchezo kama hiyo. Physically, mentally tuku ready kwa kucheza mechi.
Tangu ufike katika kikosi cha Azam FC haujawahi kuifunga Young Africans. Unatamani ufunge goli katika mchezo huu?
Mchezaji wote anatamani, striker wote anatamani kufunga kila mechi. Ni mechi kama mechi yote, tutajitahidi na tutajipatia nguvu kufunga juu ya kusaidia timu yetu.
Mbombo,
Michezo miwili toka mwanzo mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara mmetoka sare. Na waahidi nini wa mashabiki wa Azam kuelekea kwenye mchezo wao unaofuata dhidi ya Yanga?
One point away haina mbaya sana. Ni mechi ya Geita kama mechi ya Kagere ilikuwa ni mechi ngumu. Tulijitahidi, tunachukua pointi mbili away, ni nzuri kwa timu na washabiki wetu wasikate tu tamaa, watusupport na tutafanya vitu vizuri.
Pamoja na sare ambayo mmezipata ugenini kwa maana kwenye mechi mbili, lakini kuna muda mrefu kidogo Azam hamjaonja ile ladha ya kupoteza mchezo. Inawapa nguvu kiasi gani kwenda kucheza na Yanga Afrika?
Inatumotivate kwa sababu kama mfunge ni mzuri, mchukue hata point moja inatupatia nguvu. Tutapambana tena juu ya kwa mechi ya Yanga.
Kama wachezaji mkizungumza, mnaahidi nini sasa kuelekea kwenye mechi hiyo? Mnazungumzaje yani kuelekea kwenye mechi yenyewe?
Sisi tunataka tuchukue 3 points. Tutapambana, tutachukua 3 points inshallah.
Ule ukuta wa Young Africans wazungumziaje?
Ha?
Ukuta wa Young Africans.
Hamna bwana, tunapambana tu. Ni mechi kama mechi yote.
Shukrani.
Okay.